Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyowaambia, nimerudi na kasi ya ajabu. Toka siku ya jana nawaambia nimerudi kwa kasi ya ajabu kupeana story mbalimbali ambazo zinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa tunavyozungumza tuko na mwanadada Mange Kimambi. Jana tulizungumza vitu vingi sana. Vitu vingi sana, lakini hatukuweza kupita kwa Mange Kimambi, dada wa taifa. So nikasema leo bwana, hebu wacha nijisogeze kwa Mange Kimambi hapa niweze kuona ni vitu gani ambavyo vimeweza kuendelea. Tunavyozungumza ni kwamba jana usiku Mange Kimambi aliweza kuposti issue ya Sallam SK. Issue ya Sallam SK. Huyu ni meneja wa kwake Diamond Platnumz, wanamuita Mendes, au sio? Ya, mtu fulani hivi ambaye pale Wasafi inasemekana kwamba katika swala la pesa ni ana msimamo kweli kweli. Kuna story moja hivi niliwahi kuisikia kwamba Diamond Platnumz kipindi Harmonize anataka kutoka pale Wasafi kwenda kujitegemea na nini, Diamond Platnumz bwana alisema mwacheni tu aende bure. Unajua zile mwacheni tu aende bure, kwa sababu hakuna hasara yoyote ambayo tumeipata. Kijana tumefanya naye kazi kwa muda mrefu, so kama ameamua kuondoka wacha aondoke, unaona bwana. Lakini Mendes akasema hapana, hatuwezi tukaachia mtu kizembezembe namna hii, hatuwezi tukamwachia mtu kizembezembe namna hii. So akasema kwamba inabidi atoe pesa, na Harmonize mpaka alikuja kutoa pesa. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye kwenye pesa ni wa moto kweli kweli. Sasa Mange Kimambi bwana jana ameposti picha yake hapa, alafu nakuja na kusema Sallam SK bwana alipata skendo moja chafu kweli, ambapo inasemekana kwamba alikuwa na mwanamke na yule mwanamke bwana akaombwa Tigo na Sallam SK. Kisema Tigo maana yake kinyume na maumbile. Unaona bwana, Sallam SK akawa anataka penzi la kinyume na maumbile. Hiyo ni kwa mujibu wa Mange Kimambi, dada wa taifa, ameweza kusema. Kichwa cha habari kinasema Sallam SK aomba Tigo. Anasema mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwaka 2024 umeanza kwa kasi. Anasema kwamba kama mnataka kumjua huyo mwanamke ni nani, wahini kwenye app moja kwa moja chap. Sasa mimi siko huko, nataka niwasogezee hapa comment za watu wamesema nini baada ya Sallam SK bwana kusemekana ana hiyo skendo chafu. Yakaja akasema kwamba jamani, nini hiki? Mwaka umeanza kwa kasi sana, tunaomba kulamba glucose kwanza kabla hatujaendelea. Yakaja akasema kwamba kulamba itatosha kweli? Yakaja akasema kwamba tupate na energy ya Baharesa. Yakaja akasema hamna kulamba ndugu yangu. Yakaja akasema kwamba ukikua kidogo utajua utamu wa ule mtaro. Yakaja akasema mimi nataka wanipe ugoro tu. Yakaja akasema kuramba haitoshi, utanipa nile kabisa. Yakaja akasema kwamba he, astaghfirullah, astaghfirullah. Yakaja akasema nyo, kasa kwamba kwani Tigo ni nini jamani? Yakaja akasema Tigo si ni mtandao tu jamani, mbona hivyo? Yakaja akasema kwamba mtandao. Yakaja akasema yes, kama Voda, Airtel na kuendelea. Yakaja akasema pia kwamba kampuni ya simu Tanzania hiyo. Yakaja akasema ya shingapi kwani? Kwa sababu kwamba ni shirika la tundu mwilini. Sasa Tigo shirika kubwa limejipatia umaarufu. Yakaja akasema kwamba hivi watu hawanaga kinyaa na kinyesi jamani. Yakaja akasema ushasema watu, so ambaye sio mtu kausha. So wewe ambaye sio mtu kausha. Yakaja akasema alafu kuna mwanamke kesho. Yakaja akasema pia kwamba du, watu jamani, watafika mbinguni wakiwa wamechoka kweli kweli. Kwa sababu kwamba ni kitu cha ajabu sana. Alafu kuna wanawake bila huko hawasikii raha. Yaani ni kitu cha ajabu sana. Ulimwengu unaenda wapi jamani? Wanawake wanazidi kuisha thamani. Thamani ya mwanamke inatoweka. Akaja akasema starehe za watu hizo. Wacha ushamba dada, usiingilie starehe za watu. Yakaja akasema kuna dawa unaweka unasafisha. Anasema kwamba mabaki yote ambayo tayari unayo mwilini mwako inabaki safi. Jamani. Okay. Yakaja akasema hivi Tigo huwa wanajisikiaje kutumia neno lao kwa namna nyingine? Na ilikuwaje mpaka ikawa Tigo ni mparange? Ilianzaanzaje?
Yakaja akasema Tigo ilikuwa kwamba Tigo alilikoza Joti na kundi lake The Comedy Show enzi hizo, vocha za Tigo. Yakaja akasema Tigo na sim 2. Yakaja akasema Mpalange ni huko Buza. Anasema kwamba mambo ya Uswahilini Buza kwa Mpalange walio kwamba walio wana kwamba Tigo kwa Mpalange walio wana toa Tigo, wadada wa bei nafuu ndio walikuwa hivyo. Sijui maana gani huyo. Yakaja akasema pia kwamba sasa vocha ziliingiaje mpaka ikawa hivyo jamani. Yakaja akasema itimize kwamba walikuwa wanauza vocha bei rahisi sana kipindi hiko, alafu na wadada poa walikuwa wanatoa nyuma bei ndogo tu. Okay, nipata vizuri. So hapa hata mimi nilikuwa sielewi kwamba kwa nini Tigo litumika kuashiria maumbile ya nyuma. So huyu hapa anasema kwamba kipindi hicho vocha za Tigo walikuwa wanazitoa The Comedy wale sijui walikuwa wanazitoa kwa bei nafuu sana. Sasa ikaja ikaonekana kuwa hata wanawake pia kutoa maumbile yao kwa nyuma, maumbile yao kinyume na maumbile, walikuwa wanatoa kwa bei nafuu. Kwa hiyo ni kama zile vocha za Tigo zilivyokuwa zinatolewa kwa bei nafuu. Kwa hiyo ndio maana ikawa Tigo. Akaja akasema pia kwamba mimi ni SSH, haya tafuta kirefu chake uambiwe huku kwenye comment ndio utapata majibu. Kwa sababu kwamba no, ilikuwa ni tangazo tu la hamia Tigo. We, sasa ilikawa maarufu kwamba kutoka mtandao mwingine kwenda Tigo kuna kuwa na faida dekedeke. Basi ndo lilipoanzia. Kwa sababu kwamba huku Kenya tunaita poch la biashara au sim 2. Yakaja akasema tangazo lao la zamani lilikuwa linasema unatwanga kote kote, yani mitandao yote kwa kifurushi chao cha bei poa. Wagalatia wakaichukulia ile piga kote kote kwa namna wanavyojua wao. Okay. Yeah. Okay.